Mheshimiwa Ali Kisinge.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti nami kunipatia nafasi jioni hii ili niweze kuchangia hoja ya Wizara ya Elimu. Lakini kabla ya mchango wangu, naomba uniruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti nitoe pole kwa Wanakilwa na Watanzania ambao mvua zilizoambatana na upepo wa kimbunga cha Hidaya tarehe 4 na tarehe 5 zimeacha athari kubwa ya mafuriko katika wilaya ya Kilwa, lakini pia maeneo mengine. Tunatoa pole sana kwa Wanakilwa wa Somanga, Matandu na Ngurukuru Masoko kwa uharibifu mkubwa wa miundombinu ya madaraja na barabara. Lakini pia tunatoa pole kwa Watanzania ambao tangu tarehe 5 wamenasa pale Matandu na pale Somanga wakiwa wanaelekea Dar es Salaam wanatoka Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kusini au wanatoka mikoa ya kusini kuelekea Dar es Salaam, lakini madhara haya yamewakuta wakiwa pale. Tunatoa pole sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunatoa pole sana kwa Watanzania wa Kilwa ambao kimbunga hichi kilichosababisha mvua kubwa au kilicholeta mvua kubwa kimeleta madhara na uharibifu mkubwa wa mashamba, makazi na hata kuondokewa na mifugo katika maeneo ya Matandu, Mchakama, Mkondaji, Ruhatwe, Njia Nne, Mitole pamoja na Pande Malalani. Tunawapa pole sana. Lakini pia tunatoa pole kwa kaya zipatazo 920 zenye idadi ya watu wapatao 2042 wilayani Kilwa ambao wamepata madhara haya makubwa, ambao kimsingi wanahitaji mahitaji ya kibinadamu kama vile magodoro, mahema pamoja na vyakula. Tunatoa pole sana kwa taasisi ambazo zimeathirika na madhara haya, ikiwemo taasisi za shule pamoja na health facilities. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitaje shule ambazo zimeathirika na maeneo haya. Shule ya sekondari Kilwa iliyopo pale Masoko, tunatoa pole sana kwa wanafunzi, walimu na jamii inayozunguka pale, mpaka imelazimika wanafunzi wahamishe kituo cha mtihani wa kidato cha 6 kwenda kupeleka chuo cha maendeleo ya wananchi pale Kilwa ambayo mitihani hiyo inaendelea. Lakini pia tunatoa pole kwa shule za msingi Mchakama, Mkondaji, Ruhatwe pamoja na Ndende ambazo shule hizi hazijapata madhara, lakini kutokana na madhara kuwa makubwa zimegeuka kuwa ni kituo cha kimbilio la wahanga wa mafuriko, na hivyo kusitisha huduma za watoto wetu kupata elimu. Tunatoa pole sana kwa wahanga wa maeneo haya. Lakini pia kwa upekee wake tunatoa pole kwa kata ya Kikole, hususan kijiji cha Ruhatwe, Kikole pamoja na vitongoji vya Nanyati na Mbunga, ambapo watu takriban 300 tangu juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wameshindwa kupata huduma za kibinadamu kutokana na kuzingirwa na maji. Tunawapa pole sana. Baada ya pole hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nitumie fursa hii kuishukuru serikali yangu ya Mheshimiwa Rais Daktari Suluhu Samia Hassan ambaye amesikia kilio chetu. Mara baada ya madhara haya kutokea, Mheshimiwa Rais ameagiza serikali ichukue hatua. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, sisi Wanakilwa na wote tuliopata maafa haya. Lakini kwa upekee tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye yeye ndo anaongoza ofisi hii inayoshughulikia na kitengo cha maafa. Ametupa ushirikiano wa kutosha sana. Mimi na mbunge mwenzangu Mheshimiwa Francis Ndulane tumemuona mara kadhaa na ametupa ushirikiano wa kutosha. Lakini kwa upekee wake tutakuwa wachoyo wa shukurani tusipomshukuru Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, dada yangu Jenista Mhagama. Tumemsumbua vya kutosha tangu juzi na jana, weekend yote tuko naye kwa ajili ya kuona kwamba wahanga hawa wanapata nafuu, na kwa kweli ametusikiliza vizuri, na taarifa nilionayo sasa hivi serikali inakwenda kujibu kilio cha wahanga hawa, wanaenda kupata nafuu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri, uendelee na utu huo, usituchoke.
Lakini kwa upekee wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe pongezi na shukrani sana kwa Waziri wa Ujenzi rafiki yangu Innocent Bashungwa, ambaye tangu weekend ya tarehe 3 amepiga kambi Kilwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba serikali iko pamoja na wananchi hawa. Mheshimiwa Bashungwa amekuwa na wahanga pale njia nne, amekuwa na wahanga pale Somanga, amekuwa na wahanga barabara ile ya Kilwa Masoko mpaka Nangurukuru, na jana alikuwa pale Kilwa Kivinje. Kwa kweli tunamshukuru sana, ameiwakilisha vizuri sana serikali, na kwa sisi wana Kilwa tunasema asante sana Mheshimiwa Bashungwa kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia. Lakini pia tutakuwa wachoyo wa shukrani tusipomshukuru mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Zainabu Telack. Amekuwa sambamba na wanakilwa tangu majanga haya yatokee, lakini pia tumekuwa naye sambamba kutujuza sisi wabunge wa mkoa wa Lindi na wa wilaya ya Kilwa kwa upekee kila kinachoendelea kule, na sisi tumekuwa tukimpa ushirikiano wa jitihada ambazo serikali inaendelea kuzichukua. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Lakini pia tumshukuru mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Nyundo. Amefika karibuni hii, lakini amefika na majanga haya. Lakini kama ingekuwa ni kujaribiwa, basi majaribu haya Mheshimiwa Nyundo amefuzu. Sisi wanakilwa kwa kweli tumepata mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Nyundo anachapa kazi, anatendea haki wanakilwa. Mungu ambariki sana, na tumekuwa naye sambamba sana katika maafa haya. Baada ya pole hizo na shukrani hizo kwa serikali yangu, pole kwa wananchi wetu, lakini pole kwa shukrani kwa serikali yangu, nina machache sana kwa Wizara ya Elimu ambayo itakuwa ni 1 na 2 yenye maeneo ya A na B. Moja, shule zile ambazo nimezitaja, kwa mfano shule ya sekondari Kilwa ambayo imepata madhara makubwa, miundombinu imepata uharibifu mkubwa, na kwa maana hiyo inahitaji maboresho au ukarabati. Lakini vitabu vyote ambavyo walimu wetu wanavitumia kwa ajili ya vijana wetu vimesombwa na maji. Tunaomba Wizara ya Elimu kwenye eneo hili la vitabu ituangalie kwa jicho la kipekee pale shule ya sekondari Kilwa iliyopo mjini Masoko. La pili, shule za msingi Mchakama, Mkondaji, Ruhate na Ndende ambazo ndo zimegeuka kuwa kituo cha kimbilio la wahanga, masomo hayaendelei pale. Tuone jitihada ambazo Wizara ya Elimu inafanya ili kuona tunaweza kuokoa vipi watoto wetu hawa ambao sasa hivi hawapati huduma ya masomo na vituo hivi vimegeuka kuwa ni kimbilio la wahanga hawa. Jambo la pili, udhibiti ubora wa elimu. Kutoka kuitwa wakaguzi wa shule mpaka wadhibiti ubora wa elimu ni hatua ya kuona kwamba tunaitendea haki hii sekta ya elimu. Lakini nizungumze kwa niaba ya sekta hii ya wadhibiti ubora wa elimu, wana vilio vikubwa viwili tu. Kilio cha kwanza ni kuboreshewa miundombinu na vitendea kazi. Wenzangu wengi wamechangia katika eneo hili. Lakini kilio cha pili, kutambuliwa kwao kama wakuu wa idara zingine kwa mujibu wa muundo ili wapate stahiki zao kama walivyokuwa idara zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri atakumbuka kwamba mwaka 2014 Wizara ya Elimu ilitoa waraka kwa ajili ya kuwatambua hawa wa nafasi hizi za uongozi katika elimu, ikiwemo maafisa elimu wa mikoa, maafisa elimu wa wilaya, lakini sambamba na hawa wadhibiti ubora wa elimu ngazi ya wilaya. Lakini waraka ule bado haujatekelezwa mpaka leo. Tunasubiri nini ili kuboresha elimu yetu? Tuombe sana Wizara ya Elimu iweze kuwakumbuka hawa wadhibiti ubora wa elimu. La mwisho, haki ya mtoto wa kike imezungumzwa na wabunge wengi sana, na tumeona na tunapongeza serikali kwa hatua ambayo imeendelea kuchukua kuhakikisha kwamba mtoto wa kike akomi masomo, anaendelea ili mradi kwamba kumpatia haki yake. Lakini haki hii ya mtoto wa kike, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri iende sambamba na kutambua haki ya mtoto wa kiume. Ukiangalia watoto wengi ambao leo hii tunawapa majina yasiyopendeza mitaani kama vile machokora, wengi wao ni jinsia ya kiume, na hawa ambao nimeita jina hili lisilopendeza machokora ni wenye umri wa kwenda shule. Serikali tunafanyaje kuhakikisha kwamba na watoto hawa wa kiume na wenyewe nao wanapata haki ya kupata elimu msingi, na huko mbele ya safari waendelee ili nao waweze kuwa na wataalamu?
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, Katika swala la elimu limekuwa likimlinda mtoto wa kike ambayo ni haki yao stahili. Lakini kwa upande wa watoto wa kiume, inapotokea kwa mfano mtoto wa kiume akampa ujauzito mtoto wa kike, matokeo yake yule mtoto wa kiume analazimika kuacha shule, kukimbia toka eneo analoishi ili kwenda eneo lingine akahangaike ili kuepuka kifungo, lakini vinginevyo anakwenda jela, kifungo kirefu sana.
Toa taarifa mheshimiwa.
Sasa hili jambo ni jambo ambalo linafaa kutazamwa kwa upeo wake ili kutoa haki pia kwa mtoto wa kiume kama ambavyo mzungumzaji ameweza kuzungumza.
Toa taarifa. Toa taarifa.
Asante sana.
Mheshimiwa Kisinge, unapokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea kwa mikono miwili na nimalizie na nihitimishe kwa kuendelea kuishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala inayoongozwa na Rais Samia. Tunaamini kabisa serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kufanyia kazi maoni yetu, lakini kwa pekee sisi wahanga wanaenda kutupatia msaada wa huduma za kibinadamu. Asante sana.
Asante. Na kushukuru sana Mheshimiwa Ali Kisinge kwa mchango wako. Waheshimiwa wabunge, tumefika karibu mwisho kabisa wa bunge letu kwa siku ya leo, lakini yamejitokeza mengi kwenye kikao cha leo cha bunge la mchana huu. Na moja ya mambo ambayo yamejitokeza hapa, na kulikuwa na taarifa ilitolewa hapa na Mheshimiwa Issa Mtemvu, mbunge wa Kibamba, na kwa vile ilikuwa taarifa asingeweza kupewa taarifa juu ya taarifa kwa mujibu wa kanuni zetu. Kwa hiyo kama kiti hatuwezi tukaliacha hilo lipite hivi hivi. Nadhani ni jambo linaweza kuleta taharuki katika mazingira ambayo tunaongelea maadili. Manake inasemekana watoto saa 5 asubuhi wamelewa zaidi ya mamia na mamia. Sasa ni jambo kubwa, na mimi nilidhani kwamba serikali tuna wajibu wa kulifuatilia na kuleta taarifa ndani ya bunge ya ukweli wa jambo hili ukoje. Mwakilishi wa waziri mkuu, kwa maana hiyo chief whip upo hapa, kwa naomba mlichukue hilo, na kama una neno la kusema nikupe dakika moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokea maelekezo yako na sisi kama serikali hapa imetushtua kidogo